God.
Mwana wa Mungu ni sawa na Mungu mwenyewe.
The Son of God is like God himself.
Kwa Wayahudi walijua kwamba kuwa mwana wa Mungu ni kubeba asili ya Mungu mwenyewe, ni kuwa kama Mungu mwenyewe.
The Jews knew knowing the Son of God. It is to carry the nature of God. It is to be like God himself.
Na ndio maana maandiko anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wao wa mbinguni.
And that's what the scripture says.
Oh yes.
Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, maanake upo kama Mungu mwenyewe.
When you say I'm the Son of God, you are the same like God.
Hapo sasa kuna vita kati ya wewe na ulimwengu.
Now there's the battle between you and the world.
Kutokana na upare basi, asili yako upareni.
Hapana, hapana, hapana.
Mpelekee, yes, pale. Yes, hapo, yes. Kabila zamani kabila gani? Ah, mbele huko. Kabila gani?
Chaga.
Mchaga. Unatokana na Uchaga.
Hapana.
Mnakana makabila yenu leo.
Hapana.
Na wanawaona kwenye TV, wanawaona. Mungu, hello.
Hello.
Nani wewe?
Mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Eh? Sema mwana wa Mungu.
Today summon the Son of God.
Sema mwana wa Mungu.
The Son of God.
Son of God.
Mwana wa Mungu.
There is a way
Kuna namna
we need to begin to investigate,
inabidi tuanze kuchunguza,
to look deep.
kutazama kiundani zaidi.
When this man Jesus Christ,
Mtu huyu Yesu Kristo
when he said that I have overcome the world,
aliposema nimeushinda ulimwengu.
inabidi tufanye utafiti,
We need to investigate and research more why
tuchunguze vizuri kwa nini alisema ameushinda ulimwengu.
he said that he overcame the world.
Why?
Kwa nini?
How?
Kivipi?
Na kitu ambacho kinanishawishi kusema kwamba tuchunguze kwa nini huyu mtu alisema yeye ameushinda ulimwengu.
And what makes me want to research why this man overcame the world?
Maneno haya aliyatamka si akiwa yuko mbinguni, no.
These words. He declared while not in heaven.
Aliyatamka angali akiwa hapa hapa duniani.
He declared while he's still in the world.
Na bado akasema mimi nimeushinda ulimwengu.
And still he said, I have overcome the world.
In other version, in English, it says I have defeated the world.
Nimeushinda ulimwengu.
It means the world is powerless to me.
Ina maana ulimwengu hauna nguvu kwangu.
Has no power to me.
Hauna nguvu kwangu.
It means the world is obedient to me.
Ina maana ulimwengu unanitii mimi.
That's the meaning.
Hiyo ndio maana yake.
But what the reason?
Nini sababu?
Huu ujasiri wa kuzungumza haya umetoka wapi?
This confidence of speaking this, where does it come from?
Is it because he is God or what?
Ni kwa sababu yeye ni Mungu au ni vipi?
Hello? Now, tuchunguze.
Hello. Now let's research
Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Mstari wa 33. Anapokuja mtu afu anakwambia kwamba sasa lile ambalo kuna jambo labda ulikuwa linakupa shida, afu anakuambia sikia, hili jambo mimi tayari nimesha lifanikisha, nimeliweza, sio kama vile ambavyo ulikuwa unadhania. Lazima utaki kujua kwa namna gani, imekuweje, amefanya vipi, kigezo ni kipi ambacho kimempelekea yeye akaweza kushinda. Yohana 16:33. 1 2 3, wote tusome. 1 2 3, soma, soma.
Nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndio. Ndio.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndio. Ehe. Karapeko jadia. Ulimwenguni mnayo ziki. Kwa maana nyingine anasema mahali mlipo ziki hazikosekani.
where you are,
Lakini sio kwamba zipo kwa ajili yenu, ila zipo, ziki zipo.
but they're not there for your sake, their sorrows.
But English anasema be brave. Mimi nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Do you have his English?
Yes, prophet of God.
Ehe, inasemaje? Is English?
The book of John, chapter 16, verse 33.
Yes.
I have told you these things so that you'll have peace.
Yes. You have peace.
You'll be like that because you live together with me. In this world, you'll have trouble, but be brave.
Yes. But be brave.
I have destroyed the power of this world.
I have destroyed the power of this world.
Nimeharibu nguvu za ulimwengu huu.
Woo! The power of this world.
Nguvu za ulimwengu huu.
Nguvu ambazo zilikuwa zinasababisha
The power that caused
usione matokeo.
for you to see results.
Nguvu ambazo zilikuwa zinasababisha usifikie malengo na makusudio.
The power that caused not to reach out to your purpose.
Nguvu ambazo zilikuwa zinasababisha mambo fulani yasitokee kwako.
The power that caused certain things not to happen to you.
Now, Jesus is telling you, I have destroyed the power of this world.
Yesu Kristo anakuambia, nimeharibu nguvu za ulimwengu huu.
Nimeziharibu nguvu za ulimwengu huu.
I've destroyed the power of this world.
Sasa shughuli imebaki kwako wewe kuwa brave, kuwa na akili.
It is to you to be brave.
You have to know how to live in this world.
Lazima ufahamu namna gani ya kuishi kwenye huu ulimwengu.
Be brave.
Kuwa na akili.
Sasa huyu mtu aliweza vipi kuushinda huu ulimwengu? Aliweza vipi?
How was he able?
Anazungumza hivi bado hajafa. Hello?
And he's speaking has not yet died.
Hello?
Hello.
Anazungumza maneno haya sio kwamba labda ameshakufa akafufuka.
He's speaking these words.
Anazungumza kabla, yupo duniani, hajaenda hata msalabani.
He's speaking, he has not even gone to the cross.
Alafu anasema mimi nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Bado hata kaburini hajaenda, hajafa, hajafufuka.
He has not even gone to the grave.
Hey. Tukijua hiyo siri,
When you know that misery,
alafu tutajiangalia sisi,
and we shall look upon ourselves,
alafu tutaangalia nafasi tulionayo,
we shall look at the position that we are in,
alafu tutakompea na ulimwengu tunaoishi.
and we shall compare the world that we live in.
Do you know, yes, unaishi katika ulimwengu, lakini sio kwamba wewe ni wa ulimwengu.
It's true you live in the world, but
Hapana, wewe sio wa ulimwengu, ingawa unaishi katika ulimwengu.
doesn't mean you're of the world. You're not of the world. Despite you live in this world.
Na kwa sababu sio wa ulimwengu ila unaishi katika ulimwengu, tarajia ulimwengu kuwa kinyume, ulimwengu kutokukubaliana na wewe, ulimwengu kuwa kizuizi kwa ajili ya mambo yako.
Because you're not of this world and you live in this world, expect the world to be against you.
Kwa nini?
The world to be an obstacle to your things.
Kwa sababu wewe sio wa huu ulimwengu.
It's because you're not of this world.
Wenye akili wanampigia Mungu makofi. Anasema Baba,
And he said, Father,
simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni,
I'm no longer in the world, but they're still in the world.
ila siombe uwatoe katika ulimwengu.
I don't pray that you take away from the world.
That is another issue.
Hiyo ni kitu kingine.
Siombi uwatoe katika ulimwengu, ni kitu kingine, ila naomba uwalinde na yule mwovu.
I don't pray that you take them away from this world, something else. But I ask you to protect them from the evil.
Kwa nini? Kwa sababu ingawa mimi sio ulimwengu kama wao wasivyo ulimwengu, na kwa sababu hiyo kwenye ulimwengu walipo, kwa sababu wao sio wa ulimwengu,
Why? Because I'm not of the world and they're not of the world. Because of that, in the world where they're in, because they're not of this world,
kuna namna zitataka kutokea ili kuweza kujidhihirisha kwamba wao ni wenyeji alafu hawa ni wageni.
their ways will want to manifest themselves to make a difference in between them.
Jipeni moyo mahali mlipo, mahali ambapo nawaacha, ingawa nyinyi sio wa hapo, lakini jipeni moyo.
Take heart where I'm leaving you. Despite you're not of there, but take heart
Kwa nini? Kwa sababu hapo pana mambo mengi sana, pana dhiki, pana nini, ila nimeshazishinda, nimeshazishinda, nimeshazishinda.
because there are so many things there. There are sorrows, but I have overcome them. I have overcome them. I have overcome them.
Alishinda kwa namna gani huyu mtu hajafa hajafufuka?
In what way did he overcome? He had not died yet.
Alishinda kwa namna gani?
In what way did he overcome?
Okay. Rudi nyuma, Yohana sura ya 10.
John chapter 10.
Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 30.
John chapter 10 from verse 30.
Sema mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
The Son of God here.
Sema mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Are we there?
Yes, prophet of God.
1, 2, 3, tusome, soma.
Mimi na Baba tu umoja.
Wangapi wao na baba yao ni wamoja? Maandiko anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kama umeungwa na Mungu manake wewe ni roho moja na Mungu.
If you're united with God, you're one spirit with God.
Kama umeungwa na Yesu Kristo wewe ni roho moja na Yesu Kristo.
If you're united with Jesus Christ,
Ndio maana anasema mimi na Baba tu umoja.
my Father and I are one.
Wakashindwa kuelewa.
They failed to understand.
Wakashindwa kumuelewa.
They failed to understand.
Mstari wa 31. 1, 2, 3, soma, soma.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wakaokota mawe ndio ili wampige ndio.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo nilizoonyesha mnataka kunipiga kwa mawe? Je, tatizo ni kazi ambazo nimezifanya?
The problem is the work that I did, and the works are from the Father.
Na kazi hizo zimetoka kwa Baba? Baba ndiye ambaye amenituma nizifanye.
The Father was sent me to do.
Mnataka kunipiga mawe kwa ajili ya hizo kazi?
Do you want to stone me because of these works?
Angalia walichojibu mstari wa 33. 1, 2, 3, some, soma. Ehe.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenye umungu.
Ehe. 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 Sikia. Wanasema kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
They are saying, because of the good works, we don't stone you.
ila kwa ajili ya wewe mwanadamu wa kawaida kujifanya wewe u Mungu.
But for you, normal human being, pretending to be God,
Wenye akili wanampigia Mungu makofi. Wewe mwanadamu wa kawaida kujifanya wewe ni Mungu.
you're a normal human being pretending to be God.
Kauli hii wanazungumza hawa Mafarisayo, Masadukayo na walimu wa Torati, sio Yesu.
The Jewish teachers were speaking this, not Jesus.
Wanazungumza hawa manake kuna kitu, kuna ufahamu walikuwa nao.
There's an understanding they had.
Oh yes. Preach, man of God.
Kuna ufahamu walikuwa nao juu ya hichi ambacho huyu mtu alisema.
There is an understanding they had concerning what this man said.
Hello?
Hello.
Hello,
Hello?
Hello.
hello,
Hello?
Hello.
hello.
Yesu alisema hivi, angalia.
Jesus said this.
Yesu alisema hivi, mimi na Baba tu umoja. Wao wakaokota mawe. Hakusema mimi Mungu.
He didn't say, I'm God.
Swala la kusema wao ni Mungu ni wao sasa walitafsiri. Wasingeweza kulitafsiri isipokuwa walikuwa wanaua ufahamu.
Oh yes.
Wasingeweza kutafsiri isipokuwa wanajua kwamba mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Aya.
Oh yes.
Hakuambia kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
He didn't tell them if I'm the Son of God.
Hakuambia. Alipoambia tu mimi na Baba tu mmoja,
When he told them, me and the Father are one, it was a problem.
ikawa nongwa. 33 Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Na lazima Wayahudi, sema Wayahudi.
Wayahudi.
Wayahudi hawa ni watu ambao walikuwa na dini ya Kiyahudi mpaka leo.
Until today, when you speak of the Jews, are not Christians.
Unaposikia Wayahudi sio Wakristo. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Hello.
Kuna Wakristo halafu kuna Wayahudi.
They're Christians and they're the Jews.
Wayahudi, hii ni dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwepo hata kabla Yesu hajaja.
It's the religion which existed before Jesus.
Yesu alikuja aliikuta hii dini ya Kiyahudi.
And Jesus found this religion.
Lakini yeye hakuleta dini, alileta imani.
He didn't bring religion, he brought faith.
Halo?
Hello.
Hello.
Ukristo ulianza miaka kadhaa baada ya Yesu kuondoka Antiokia
Christianity began in Antioch after a few years when Christ departed.
ya zamani ambayo leo hii ni Uturuki. Ukristo haukuanzia Israeli, Ukristo ulianzia Uturuki, Antiokia.
Christianity began in Israel. It began from Israel.
Maandiko yanatuambia hivyo.
The scripture tells us so.
Waliitwa kwanza Wakristo pale wapi?
They were called first Christians.
Antiokia, Uturuki.
Antiochia.
Halo?
Hello.
Hello.
Kwa Wayahudi mpaka leo wapo Israeli.
The Jews until today, they're in Israel.
Na Biblia inapozungumza Israeli, kwa leo tunapowazungumzia Waisraeli, hatuzungumzii taifa lile la Kiyahudi.
When the Bible speaks of Israel, for today, when you're speaking of the Israel people, we are not speaking of the nation of the Jews.
Tunazungumzia Israeli, uzao wa Ibrahim katika imani na katika roho,
We are speaking of
Oh yes.
ambapo ni pamoja na wewe ingawa unaishi Tanzania, bado wewe ni Muisraeli.
Israel, the generation born of Abraham.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Kwa tunapozungumza kuhusiana na Israeli, hatuzungumzii taifa lile la Kiyahudi ambalo zamani lilikuwa linajulikana kama Kanani,
When you speak of Israel, we are not speaking of the nation of Jews, which was known as Canaan.
kwa sababu lile ni taifa la Kiyahudi. Israeli ya leo ni wale wote waendao pamoja na Bwana, wale wote ambao Mungu anaishi ndani yao, hao ndio Waisraeli.
Today in Israel, it's those who go together with the Lord.
Pamoja Wayahudi wenyewe, akitokea Myahudi ambaye anamkiri Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, anapookoka na yeye anatoka kwenye Uyahudi anaingia kwenye Uisraeli. Halo,
Hello.
Hello.
wangapi wananielewa? Kwa kinachotokea sasa hivi kule ni bora wewe na mimi tukakaa kimya, kwa sababu kinachoendelea huwezi kukijua mpaka uchunguze maandiko na Roho wa Mungu akufunulie.
What happens there right now? It is better for me and you to remain silent because what continues, you can't know it until you research the scripture.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Usije ukasema wanapigana Wakristo na Waislamu. No, no, no. Hawapigani Wakristo na Waislamu. Wangapi wananielewa? Wakristo ni wengine kabisa. Tunapozungumzia Wakristo ni watu wengine kabisa ambao chanzo chake ni Kristo. Hawa hawapigani.
They don't fight.
Hawa wanapiganiwa.
They are fought for.
Oh yes.
Hello.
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 Kwa hiyo watch and pray.
Tazama na uombe.
Sehemu yako ni tazama na kuomba basi. Usio upande wowote ule. Wangapi wananielewa? Yes. Sasa turudi hapa 34. Yohana 10:34. Yesu akawajibu Wayahudi. Wayahudi ndio walimuuza Kristo eti kwa Warumi.
The Jews are the ones who sold Jesus Christ to the Romans.
Wayahudi, Waisraeli, Wayahudi wa kipindi hicho.
The Jews of that time.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kumbe yote kumwambia unakufuru, wewe unajifanya kuwa Mungu wewe kwa sababu ni mwana wa Mungu.
You are blaspheming. You're pretending to be God because he's the Son of God.
Maana yake ukiwa ni mwana wa Mungu, tarajia kuna upinzani, tarajia kuna namna ambayo itakuja ya kutoka katika ulimwengu, kwa sababu wewe sio wa ulimwengu.
And the meaning is, if you be the Son of God, expect something.
Kipindi kile yeye alitaka kuuliwa kwa mawe kwa sababu
At that time, he wanted to be killed by stones because
ya kuwa ni mwana wa Mungu.
he was the Son of God.
Mwana wa Mungu ni sawa na Mungu mwenyewe.
The Son of God is like God himself.
Kwa Wayahudi walijua kwamba kuwa mwana wa Mungu ni kubeba asili ya Mungu mwenyewe, ni kuwa kama Mungu mwenyewe.
The Jews knew knowing the Son of God, it is to carry the nature of God. It is to be like God himself.
Na ndio maana maandiko anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wao wa mbinguni.
And that's what the scripture says.
Oh yes.
Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, manake upo kama Mungu mwenyewe.
When you say I'm the Son of God, you're the same like God.
Hapo sasa kuna vita kati ya wewe na ulimwengu.
Now there's the battle between you and the world.
Hello?
Hello.
Hello.
Sasa kwa nyakati hizi zetu, vita haishii tu kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
At these times, the battle does not end that you're the Son of God.
Kitendo cha wewe kuwa mwana wa Mungu kuna faida ambazo zinaambatana na wewe kuwa mwana wa Mungu.
The act of you being the Son of God, there are benefits that abide with you being the Son of God.
Woo! Maandiko yanasema
And the scripture says,
kwa sababu umekuwa mwana, Wagalatia 4:7, kwa sababu mmekuwa wana, basi mmekuwa ni warithi kwa Mungu. Dunia haipendi.
the world does not like that.
The world does not want you to prove that you are the son of God, because they know, because you are the son of God, you are the heir of God.
Ulimwengu hautaki uthibitishe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wanajua kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu basi ni mrithi pamoja na Mungu.
Hello?
Hello.
Ulimwengu unatambua kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, na maandiko yanasema wewe ni mrithi.
The world knows because you are the Son of God. And the scripture says you are the heir.
Kwa inachozuia ulimwengu wewe usiwe mwana wa Mungu ni kwa sababu ya kurithi alivyonavyo Mungu.
What the world prevents, it is for you to inherit what God has.
Hey, hello?
Ulimwengu unajua wewe ukiwa ni mwana wa Mungu au kwa wewe kuwa mwana wa Mungu, kuna mambo ambayo unayarithi kwa baba yako.
The world knows if you be the son of God, or for you to be the son of God, there are things you benefit from your father.
Simple tu.
Rahisi.
Maandiko yanasema katika Zaburi sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Halo? Na vyote viijazavyo ni mali ya nani?
Hello.
Maanake angalia vitu ambavyo vimejaa kwenye dunia. Hatuzungumzii vitu vya kiroho.
See the things that fill the world.
Tunasema dunia maanake sio physical.
Vinavyoonekana.
Sio kiroho, katika namna ya kuonekana.
Not spiritually.
Maanake wanasema unavyoviona hivyo vimeijaza dunia, vyote ni mali ya Mungu.
What you see that has filled the world,
Na vyote ambavyo vipo kwenye dunia ni mali ya Mungu. Alafu wewe ni mrithi kwa baba yako ambaye ni Mungu.
and you are the heir to your father who is God.
Kwa nini ulimwengu usikupinge?
Why should the world not go against you?
Kwa nini ulimwengu usikupinge?
Why should the world not go against you?
Hello?
Hello?
Ikiwa waliojiliwa tu waliitwa hivyo, je, nyinyi ambao Mungu anakaa ndani yenu? The issue is son of God. Hata leo I'm telling you, ukisema wewe ni mwana wa Mungu kuna upinzani kweli kweli.
Shida ni mwana wa Mungu. Even today, when you say the Son of God, there's a great opposal.
Labda wewe haujijui.
Maybe if you do not know yourself.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5.
The first book of John chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
The first book of John chapter 5 from verse 1.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Hili hawalitaki hili. Ikiwa wanasema wanampenda Mungu, basi lazima wakupende na wewe uliyezaliwa na yeye. Hii ni shida kwao. Katika hili mstari wa pili, twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Love, upendo. Mstari wa tatu, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake. Na amri zote zimekamilika katika amri moja, nayo ni upendo. Upendo. Ukiwa na upendo hautamuibia ndugu yako.
When you have love, you'll not steal from your neighbor.
Ukiwa na upendo hautamsababishia maumivu.
You'll not cause pain.
Ukiwa na upendo
When you have love,
hautahakikisha anapata maumivu.
you'll make sure they don't get hurt.
Ndio maana Yesu alisema nawapeni amri moja iliyo kuu, upendo.
I give you one great commandment, love.
Kwa ukiishika hii amri, amri zote zimetimilika ndani yake.
When you have this commandment, all commandments are filled in this one.
Hello.
Hello.
Ukiwa na upendo hautaua.
When you have love, you not kill.
Hello.
Hello.
Wala amri zake si nzito. Mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda Kila kitu kilichozaliwa na
Mungu.
Mungu.
Maana yake anasema kila ambaye ni mwana wa Mungu
It means everyone who is the son of God
anaushinda ulimwengu.
overcomes the world.
Kumbe kwa nini Yesu Kristo alisema mimi nimeushinda ulimwengu?
Why Jesus said, I overcame the world?
Ni kwa sababu yeye ni mwana wa
It is because he is the Son of God.
Mungu.
Halo, tuko pamoja? Wangapi wananisikiliza? Kwa nini Yesu Kristo aliushinda ulimwengu? Kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa alikuwa ni mwana wa, na mpaka leo ni mwana wa.
Mungu. Mungu. Mungu.
Tunaposema Yesu Kristo maana yake ni mwana wa.
Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu, sio kilichoumbwa, kilichozaliwa.
Everything born
Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
of God overcomes the world.
Aha. Sasa turudi kwako.
Now let's come back to you.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mwana wa Mungu.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mgeukie jirani yako muulize wewe ni nani?
Mwana wa Mungu. Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Muulize tena wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Anasemaje?
Mwana wa Mungu.
Mwambie una uhakika wewe ni mwana wa Mungu?
Una uhakika wewe ni mwana wa Mungu?
Mwambie basi hii inakuhusu.
Basi hii inakuhusu.
Huwezi kuwa mwana wa Mungu isipokuwa umezaliwa na nani?
Na Mungu.
Na kama umezaliwa na Mungu, maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kumbe sio Yesu Kristo tu, yeye alitangulia kushinda na sisi tunashinda.
Not only Jesus, he began overcoming and we overcome.
Oh yes.
Manake wewe kama mwana wa Mungu, manake umeshinda ulimwengu.
You as the Son of God, you have overcome the world.
The reason why he overcome, he defeated the powers of this world, because he is the Son of God.
Sababu ya kushinda nguvu za ulimwengu huu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu.
Manake na wewe na mimi kuwa ni wana wa Mungu automatically manake tumeshinda nini?
You and me, being the sons of God, automatically we have overcome the world.
Tumeushinda ulimwengu. What? My God. Mimi nimeushinda ulimwengu, sijui wewe.
I have overcome the world.
Sasa ulimwengu wenyewe
The world itself
hautaki uonekane umeshindwa na wewe mwana wa Mungu.
does not want to be seen defeated by you, Son of God.
Ndio maana unakutengenezea mazingira wakati mwingine magumu, unakutengenezea mazingira ya dhiki, unakutengenezea mazingira ambayo sio rafiki.
And that's why it creates environments, other times hard. It creates environments of sorrow. It creates environments which are not friendly.
Lengo ionekane kwamba wewe sio mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu ameushinda ulimwengu.
The purpose is for you not to be seen as the Son of God.
Unaposema ulimwengu ni maana yake na mambo yote yaliyo katika ulimwengu.
Oh yes.
Kwa ulimwengu hautaki wewe kuprove kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana zitakuja kebehi na dharau.
And that's why
Mwana wa Mungu vipi bwana? Mwana wa Mungu vipi wakati maisha yenyewe ya dhiki?
blasphemies will come.
Halo, unaona sasa? Mwana wa Mungu vipi una hata baskeli? Unaona sasa?
How you the Son of God and have not even a bicycle?
Ndicho ambacho ulimwengu unakitaka.
It is what the world wants.
Yaani kupinga ile kwamba you are not a son of God.
To go against the word.
You are not a son of God.
Wewe sio mwana wa Mungu.
Ndicho ambacho walikipinga kwa Kristo.
It is what they went against Christ.
Sasa leo hii kwetu sisi ni zaidi.
Today and to us, it's more.
Ni mwana wa Mungu alafu ni mrithi.
We are the sons of God and we are the heirs.
Maandiko yanasema hivi. Ukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa 26, maandiko yanasema kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa na nini? Na uzima. Sasa imagine kama Mungu ameweza kukupa maisha, uzima manake maisha.
If God has given you life,
Kama ameweza kukupa maisha, atashindwa vipi kukupa chakula?
if he has given you life, how will he be able not to give you food or to give you other things?
Atashindwa vipi kukupa mambo mengine? Maandiko anasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 31 32 kwamba ikiwa hakumzuilia mwanae wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu, atashindwaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
The scripture says in Romans 8,
Maanake tukiwa kama warithi tumekirimiwa na mambo yote ambayo tunayahitaji.
if we are the heirs,
Tumerithi yote ambayo baba yetu anayo.
we have inherited all that our Father has.
Wangapi wananielewa? Why umeushinda ulimwengu?
Kwa nini? You have overcome the world.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Because you are the Son of God.
Wana wa Mungu mpo.
Tupo.
Wana wa Mungu wapo.
Tupo.
Wana wa Mungu wapo.
Tupo.
Hapa mimi naona wana wanadamu tu hapa.
Wapo.
Kwani wewe si mtoto wa Bogasti wewe? Wewe si wa Dunia haitaki hayo.
The world does not want that.
Dunia haitaki hayo kabisa.
The world does not want that.
Okay. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 3 kwa pamoja. 1 2 3 soma soma ehe.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Ndio. Ndio. Endelea mstari wa 4.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani.
Endelea. Endelea. Hiyo imani yetu. Tuna imani kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
We have the faith that Jesus is the Son of God.
Na kwa sababu tuna imani ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aishii hapo, na sisi tumekuwa ni wana wa Mungu pia.
Because we have the faith, we have become the sons of God too.
Hiyo imani yetu.
That's our faith.
Hiyo imani yetu.
That's our faith.
Mstari wa 5, 1 2 3 endelea. Soma soma he.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ehe. Ni nani he?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Do you see it?
Mnaona,
Wayahudi hawakutaka kabisa hili jambo.
the Jews didn't want this.
Wayahudi walilikataa kabisa hili.
The Jews denied completely this one.
Wayahudi wapo hata leo wapo na unaishi nao pia.
There are Jews in our midst even today.
Halo? Halo?
No.
Hello.
Mpaka leo Wayahudi wapo na unaishi nao pia. Wapo. Ge para somenglas tevi karaduza dia paradia. Ejia pora jandele ve karaduza dia. Arapre eco prakujadia angras pedevadizo obraga dia tuba. Saluba je katalava.
Lebasto hovrastika dia mangra disho oravete dia. Sheraba astekera dia bohusha dia osateke dia. Araba abre enge dizo ovratsi kararaba shetelelevia. Jadush emplaka de egrestida va aglo pardia kanstalava. Mgeukie jirani yako. Mwambie hapo jirani yako sio mkeo. Hello. Mwambie wewe ni nani, muulize.
Wewe ni nani?
Muulize tena.
Wewe ni nani?
Anasemaje? Mwambie basi umeushinda ulimwengu. Mwambie tena basi umeushinda ulimwengu.
Basi umeushinda.
Kwa sababu wana wa Mungu, mwambie kwa sababu wana wa Mungu wana desturi ya kushinda ulimwengu kwa sababu ya imani yao. Mwambie tena wewe ni nani? Anasemaje? Ni mwana wa Mungu. Mwambie basi umeushinda ulimwengu. Mwambie usiangalie ambayo unayaona. Jiangalie wewe kama mshindi kwa sababu umeshaushinda ulimwengu. Wangapi wanaamini hayo? Wana wa Mungu mpo?
Tupo.
Nawapigia simu wana wa Mungu. Hello.
Hello.
Nani wewe?
Mwana wa Mungu hapa.
Hello.
Hello.
Naongea na nani vile?
Mwana wa Mungu hapa.
Ndio wewe ambaye umeushinda ulimwengu.
Ndio mimi.
Halo, hiyo inatoka ndani? Sasa shida pia iko hapo sasa. Unakuta ni ile kwenye mdomo tu ni Wewe kama ni mwana, maandiko yako wazi jamani. Yako wazi. Na kwa sababu ni kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Everything born of God overcomes the world.
Niambie, ndege wamezaliwa na Mungu, wanyama wamezaliwa na Mungu. Hao wameumbwa, vyote hivyo ni viumbe, vyote vimetoka, asili yao ni udongo, ila ni wewe pekee asili yako ni juu kwa Mungu mwenyewe. Halo.
Hello.
Sema Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru.
Nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Maana yake nimeyashinda mambo ya ulimwengu.
It means I have overcome the things of the world.
Angalia waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 nasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Oh my God. God is our source. We have got the nature of God as he is, so we are.
Tuna asili ya Mungu vile alivyo ndivyo tulivyo.
Mwatokana na Mungu. Sema natokana na Mungu.
We are from God.
Sema mimi hapa mimi natokana na Mungu.
Kana na Mungu. Mimi hapa mimi.
Okay. Okay. Hivi asili kabila la zamani ni kabila gani? Shemas. Mpare. Unatokana na Upare basi, asili yako Upareni.
Hapana.
Mpelekee, yes, pale. Yes, hapo yes. Kabila la zamani kabila gani? Mbele huko. Kabila gani?
Chaga.
Mchaga. Unatokana na Uchaga.
Hapana.
Mnakana makabila yenu leo.
Hapana.
Na wanawaona kwenye TV, wanawaona.
Hapana, mimi sio.
Hawa hapa, hebu wamulike vizuri, wanakana makabila yao. Wapare wanakana Upare, Wachaga wanakana Uchaga, hapa Waziguha, Pastor Godi Mguu huyu.
Nani kakwambia?
Au Pastor Sigi Iringa kule.
Simba wa kabila la Yuda.
Kwa heli. Makofi kwa Mungu aliye hai. My sister, katibu Prophet Shalom. Si Mbeya, Mbeya kule Iringa Mbeya. Si ndio pamoja na mwanao mke wangu. Au? Eli ilo jicho tu linazungumza.
No comment.
Linakwambia mimi sio wewe, mimi sio asili yangu huko. Makofi kwa Mungu aliye hai. Ninyi watoto wadogo mwatokana na
Mungu.
Hautokani na mzee nani yule? Hautokani na mzee fulani. Hautokani na mzee au Hautokani na Semuguluka. Unatokana na nani?
Mungu.
Asili yako ni nani?
Mungu.
Sema mimi natokana na Mungu.
Mimi natokana na Mungu.
Na mbinguni ndio asili yangu.
Na mbinguni ndio asili yangu.
Sikia, asili yako sio Moshi, sio Machame. Asili yako sio Mwanza, sio Mbeya. Asili yako mbinguni. Sema mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Sema Baba ninakushukuru.
Baba ninakushukuru.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Nimebeba asili yako.
Nimebeba asili yako.
Na kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu.
Na kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu.
Maana yake nimezaliwa na wewe.
Maana yake nimezaliwa na wewe.
Maana yake nimeushinda ulimwengu.
Maana yake nimeushinda ulimwengu.
Angalia, anasema Mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Now look. Kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Mmewashinda wakina nani? Wa ulimwengu. Ziki, magonjwa, umaskini, shida, tabu, majini, mapepo, yote mmeyashinda.
Oh yes.
Ndio maana hata siku moja usije ukaogopa wachawi, usije ukaogopa wanga, usije ukaogopa jambo yote na tukio lolote, namna yote ambayo inakuja au inatokea, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu umeshinda, nanyi mmewashinda, nanyi ni washindi. Waliozaliwa na Mungu wameushinda ulimwengu. Hello.
Hello.
Sema mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda Baba nakushukuru.
Sema Baba nakushukuru. Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Maandiko yanasema kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kilichozaliwa na Mungu Huushinda ulimwengu.
Pamoja na mimi hapa.
Pamoja na mimi hapa.
Maadamu nimezaliwa na Mungu, maana yake nimeushinda ulimwengu.
Maadamu nimezaliwa na Mungu, Maana yake nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Yes, anza kudeclare, anza kutamka, anza kukiri.
Begin to confess.
Anza kukiri.
Begin to confess.
Hata lile ambalo ulikuwa unaliona ni gumu, maana yake umelishinda tayari.
Even what you see was hard, you have overcome it.
Yeah, you are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
Even in the difficult situations, you are an overcomer.
Hata katika hali ngumu, wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
Declare your victory.
Tamka ushindi wako.
Declare your victory.
Tamka ushindi wako.
Declare your victory.
Tamka ushindi wako.
Whether in finance, in business, in work, in life, you are victorious.
Kifedha, kibiashara, kikazi, kimaisha, Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe umeshinda.
Declare it, declare it, declare.
Tamka, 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 tamka.
Declare.
Mimi nimeushinda ulimwengu.